Kuna huyu mshikaji anaitwa Jidenna, ndoto yake kubwa ni kuja kuwa mwanamuziki mkubwa Nigeria. Sasa akatengeneza ngoma kali kishenzi leo, akawa anajisifia mwenyewe tu. Sasa Jidenna anaishi na mpenzi wake anaitwa Janet, kazi yake ni kuuza chakula huko mtaani. Janet aliposikia ile ngoma ya mchizi ilikuwa ni kali mno, wakaona maisha yanaenda kubadilika kupitia mziki wa Jidenna. Sasa Jidenna hana kazi nyingine tofauti na mziki, anategemea mziki ndio mlipe baadaye. Kwa hiyo wanajikuta wanaingia kwenye madeni makubwa mno, lengo tu mchizi afanikiwe kwenye kazi yake. Watu ambao wanamdai wakija kufuata pesa yao wanajificha ili wasiwaone, maana hawana pesa ya kuwalipa na nini. Mchizi akasema kama mtalipa pesa yangu nitachoma moto hii nyumba. Washikaji hawakutaka kufungua kabisa. Mwamba kuwa anatania ise, akafuata mafuta na kiberiti, lengo tu aichome hii nyumba, awaunguze na watu ambao wako ndani. Wakaona hili tatizo sasa, ikabidi watoke nje. Mchizi hana akili kweli yani, alikuwa anaenda kuiunguza hii nyumba ya watu. Kwani unatudai shingapi? Utaweza kuilipa wewe jobless? Hapa kijijini watu wote wananijua mimi ni star ninayekuja. Acha mzee aanze kucheka. Alicheka huyo, tangu nianze kukujua uko vile vile tu. Umefanikiwa nini sasa? Kama hawajakuambia, acha mimi nikwambie ukweli leo. Hauwezi kufanikiwa kamwe kwenye kazi ambayo unaifanya. He, mzee akawapa siku moja tu wailipe pesa yake, la sivyo atakuja usiku aichome moto hii nyumba. Mzee akawa amesepa. Anamaanisha kweli kweli huyu mzee. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Love of Fame. Mimi naitwa Rio na hii ni Surio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Usiku Janet akapigiwa simu na watu wa mtandaoni alipokopa pesa. Wakamwambia anapaswa alipe hiyo pesa kabla mwaka kuisha, la sivyo watamposti mtandaoni na waseme ana ukimwi. Jidenna akaamua aichukue ile simu. Wewe ndo utapata ukimwi, familia yako na kila kitu chenu. Wajinga nyie, pumzika kwa amani. Jidenna alifoka sana hapa, mwisho akakata simu. Lakini Janet anakopa hiyo pesa ili mchizi tu aende akarekodi ngoma zake, na mwisho wa siku wanaamini mziki utakuja kuwalipa. Janet ni mpambanaji sana, kila siku asubuhi lazima akauze chakula huko mtaani. Sasa kuna huyu mchizi hapa anampenda kinoma Janet, na hapa ameoa wanawake watatu, kwa hiyo anataka kumuoa Janet awe mke wa nne. Kama Jidenna akisikia maneno yako atakuua, mimi sitakuwa na msaada. Jidenna ni nani? Ni jina au mzizi? Yule mwanamuziki mpumbavu ambaye hana kitu. Nikikuoa tutamtambulisha kwa Jay-Z ili amsaidie, sawa? Mke wako tu alikuja hapa kukopa chakula, si ungeenda kuwekeza hizo nguvu kwenye familia yako? Muda wote akiwa kazini, Janet akawa anaicheza ngoma ya Jidenna tu, anajivunia kinoma mpenzi wake kuwa anajua kuimba. Kila mtu anamfanya awe shabiki wa Jidenna. Sasa akiwa kazini hapa akatumiwa message na watu wanaomdai, wakamwambia na masaa 24 tu ya kulipa hiyo pesa, la sivyo watamdhalilisha mtandaoni kote. Yani mida ya usiku wakati wanakula, mwenye nyumba akafuata kodi yake aisee. Aligonga sana hapa nje, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anafungua mlango, wako kimya tu, maana hata wakitoka hawana pesa kumlipa. Zaidi zaidi tu ataendelea kuwafokea na watamwongezea hasira mwenye nyumba. Mwenye nyumba alipogonga sana akaamua ajichenge tu, atarudi tena siku nyingine. Hali inazidi kuwa mbaya zaidi hapa. Sasa Janet akamtaka mchizi kama vipi atafute kazi, maana maisha yanazidi kuwa magumu na mziki bado hujaanza kumlipa. Kila siku unaongelea mziki tu, nimechoka, mziki hautupi pesa, hakuna chochote ambacho tunaingiza. Hiki kitu kilimuumiza kinoma Jidenna, akaona ni kweli hatendi haki, amekazana na mziki ambao haujaanza kumlipa hata kidogo, na badala yake Janet ndo anapambana na mikopo ili lengo tu maisha yao yaendelee, lakini pia hata yeye afanye mziki. Mchizi anayempenda Janet akaja hadi nyumbani kwake hapa, amekuja na maua kwa Janet na nini vitu kaa hizo. Mtu wangu anadai anataka kumwoa Janet ili awe mke wake wa nne. Jidenna wakati anarekodi ngoma yake, mlango si ukagongwa. Alipofungua akamkuta mchizi uso kwa macho. Treni mbili zimekutana hapa. Nikusaidie nini? Nimeona ua zuri hapa, kwa hiyo nimekuja kulichukua. Jidenna akashangaa, hatuna ua hapa mzee. Unayo, huwezi kuyaona kwa sababu wewe ni maskini sana, na wewe ndo maana ya umaskini wenyewe. Sasa wakisema umaskini ni wewe. Sielewi unaongelea nini hapa. Namuongelea Janeti bana. Oh, Janeti eh? Kwa hiyo Janeti ndo ua. Sasa mzee, nipe yule msichana ili nimtunze kama malkia. Acha nimuoe mimi, maana wewe hauna pesa, hauna cha kumfanyia huyo msichana. Sawa? Mchizi analeta dharau maskani ya wahuni. Jidenna akamkaribisha ingie ndani, akaona kayapatia maisha hapa bigi. Kilichofuata alipigika vibaya mno, pigwa sana yani. Amshukuru sana Janeti aliwahi kumwokoa, la sivyo angeumizwa vibaya mno. Unaleta dharau kwenye kambi ya wahuni, watakunyonyola. Sasa Jidenna akapiga marufuku hata kumuuzia chakula mchizi, maana amekuja kuleta dharau nyumbani kwake. Leo Janet kwenye pirika pirika zake akakutana na mkandarasi. Yule mkandarasi alipenda sana kile chakula chake, kwa hiyo akaamua kumpa kazi ya kwenda kumpikia nyumbani kwake. Akiwa anaifanya hiyo kazi atalipwa kama 200,000 hivi kwa mwezi. Jidenna akakataa hilo dili aise. Mke wake hawezi kwenda kufanya kazi za ndani kwa mwanaume mwingine, hata kama angekuwa analipwa milioni 1 hivi. Yaani hii haiwezekani, bora wabaki kuwa maskini tu. Kama shida ni mikopo basi atalipa. Sasa atalipaje na kazi hana? Amekalia kuimbaimba tu hapa. Mziki utamlipa kweli? Tusubiri Tuone. Leo akaamua kwenda kutafuta kazi ili apate pesa ya kulipa madeni ambayo wanadaiwa. Wakati anatoka akakutana na mtu anayemdai. Alikuwa ameshika panga mchizi. Alimkimbiza huyo, bahati yake tu akamkosa kosa. Baada ya kumkosa Jidenna, mzee akaja na vijana wake ofisini kwa Janet. Walifanya fujo sana hapa, wakamwaga chakula chote naambiwa. Anataka pesa yake tu, la sivyo ataendelea kuwavurugia maisha yake yote yani. Janet alilia kishenzi aisee, maana mtaji wake wote umevurugwa na mzee. Jidenna aliposikia hili akapandwa na kichaa, na yeye akachukua panga anataka kwenda kulipa kisasi. Janet akamzuia sana mwana, maana akienda na panga huko ataenda kusababisha matatizo zaidi. Mwisho mchizi akawa amekubali kutulia. Sasa mchizi akaomba sana Mungu amsaidie ili atoke kwenye huu maskini. Leo wakati yuko biza anaandika mistari yake, simu yake ikaingiza message bana. Alipotazama akakuta ametumiwa milioni 10. He, hakuwa anaamini kabisa, akashtuka huyo. Janet naye ikabidi atazame ili ajihakikishie. Ilikuwa ni milioni 10 ya isee, imetumwa na mtu ambaye hawajawahi kabisa kumjua. Ni nani huyo? Sasa jina la mtu ambaye ametuma anaitwa Vandora. Ni nani huyu mtu? Hakuna aliyewahi kulisikia hili jina. Sasa Vandora mwenyewe ni huyu hapa, amewekeza kwenye biashara nyingi sana hapa mjini. Yaani kumfukuza mtu kazi yeye ni kugusa tu, hataki kabisa uzembe kazini. Vandora amewekeza kwenye klabu, saluni, ana migahawa na biashara kibao tu. Huku Jidenna amefanikiwa kuihamisha pesa ambayo ilitumwa kwenye akaunti yake kimakosa. Yaani pesa ukishaifanya hivyo tu haiwezi kurudishwa kwa aliyeituma hata siku moja, utakuwa tayari umevunja mkataba. Janet alikuwa anatamani sana wamtafute mwenye pesa ili wamrudishie, lakini Jidenna akasema Mungu amejibu maombi yao na hawapasi kupingana na maamuzi ya Mungu. Sasa mchizi kabidi awalipe wale wote ambao wanamdai kwa mbwembwe kinoma, yani haongei na mtu. Kama unamdai wewe ukifika tu anakupa bahasha, utajiongeleshaga mwenyewe. Huku Vendora ndo anapewa taarifa kuwa alikosea namba ya kutuma ile pesa. He, kumbe alikuwa anatuma kwa mteja wake bana. Bahati mbaya ikaenda kwa Jidenna, huku miambi na kula bata na pesa ya watu vibaya mno. Maisha wameyapatia hapa. Leo Janet wakati anataka kwenda kuuza chakula kama kawaida yake, Jidenna leo akamkataza, akasema hawezi kuhangaika na vipesa vidogo vidogo hivi, atamfungulia mgahawa mkubwa. Kwa hiyo kuanzia leo aachane kabisa na hii kazi, na mchiza amemwandalia kama milioni 2 hivi, halafu milioni 3 ataziwekeza kwenye mziki wake. Janet akasema hizo milioni 2 pia ziongeze kwenye mziki wako ili ufanye korabo na mwanamuziki ambaye anafanya vizuri hapa Nigeria, kisha na wewe mziki wako uende. Jidenna hataki kabisa mwanamke wake ahangaike juani tena, maana pesa ipo. Huku Vandora anawatafuta vibaya mno, ametegesha watu kila mahali, lazima jue wanapoishi. Watu walikuwa na enjoy kama hakuna kesho, walikuwa wanakula bata vibaya mno. Mara mwenye nyumba akaja anataka kodi yake, basi hata walijisumbua kuongea naye, wakamwacha bobwaje pale. Mwisho wakampa bahasha bishane nayo. Maskini akipata bana anakuwa na kiburi vibaya mno. Watu wakaendelea kuburudika na mziki wao, mwenye nyumba akawa amesepa. Wanazidi kuipunguza tu hii pesa, hawaelewi hilo. Leo mchizi akiwa amepumzika akapigiwa simu na watu wa benki, walikuwa wanaulizia kuhusu pesa ambayo aliihamisha siku ile. Mchizi akasema umekosea namba, akakata simu, hakutaka kabisa maelezo. Huku Vandora akapata taarifa kuwa wamejua wapi anaishi mtu ambaye aliipokea hiyo pesa. Wakati Janet anafanya usafi, Vandora akaingia. Alipojitambulisha tu, Janet akajua pesa ya watu inahitajika. Vandora akamuulizia Jidenna. Janet akasema Jidenna amesafiri. Sawa, akirudi atakukuta polisi. Janet aliposikia polisi tu akaenda kumuita mchizi chumbani. Sasa Vendora akataka pesa yake ndo aondoke hapa, hana maneno mengi yani. Madam, hatujakuibia. Sawa, umeiba. Ulipoihamisha tu kwenda benki nyingine ukawa tayari umeiba. Janet akaomba sana msamaha. Vendora akasema akituma kiasi kilichobaki anaweza kuwasamehe. Jidenna akasema umekula pesa yote, kwa hiyo hakuna balance yoyote ambayo imebaki. Janet akasema imebaki kidogo na iliyobaki watakuwa wanamlipa kidogo kidogo. Vendora akataka alipwe pesa yake kwanza iliyobaki. Jidenna hataki kabisa kuilipa hiyo pesa, lakini Janet akamlazimisha hadi mchiza akawa ametuma. Wakahisi wamemaliza, lakini akataka kulipwa kiasi chote kilichobaki. Watafanyaje hapa? Janet akasema watailipa baada ya miezi 5 au 4 hivi watakuwa wamekamilisha. Mkienda jela ndo mtajua namna ya kuilipa hiyo pesa. Ili kuepusha mambo ya jela, Janet akakubali kwenda kufanya kazi kwa Vendora. Vendora akakataa, akasema labda Jidenna aende kufanya kazi kwake na sio Janet. Kwa hiyo yeye anamtaka Jidenna tu. Ndiyo mama, anaweza kufanya kazi yote ile, iwe mlinzi au dereva pia, ni dereva mzuri sana. Vendora akamtaka mwana bebe mizigo yake waondoke wote hapa. Mchizi akalalamika kishenzi yani. Kwanza anaenda sehemu ambayo hata kazi yenyewe ambayo anaenda kuifanya bado hajaambiwa. Anaenda tu, kazi yote ambayo ataikuta huko ataifanya. Atafanyaje sasa? Si ameshakula vya watu. Kweli bana, mchizi akamwaga mpenzi wake akaondoka, kaidi atarudi kwa ajili yake. Janet anatengana na mpenzi wake kwa mara ya kwanza ise. Sasa walipofika nyumbani, Vandora akamtaka mchizi aishi hapa hadi pale ambapo atamaliza kulipa deni lake, lakini kazi haijui mchizi mpaka sasa hivi. Vandora akasema ana klabu, kwa hiyo ataenda kufanya kazi huko. Kama ni kuwa Mhudumu siwezi aisee. Vendora akasema atafanya kazi kama striper. Striper ni mwanaume ambaye huwa anafanya kazi ya kucheza klabu, wanavua mashati, wanakuwa wanacheza na wanawake. Kwa hiyo muda mwingi wanawake wanaenda kujishikia shikia tu vifua na nini vitu kwa hizo, mtu wangu. Mchizi akakataa, akasema yeye ni msanii hawezi kufanya hiyo kazi. Sasa atafanyaje? Lazima afanye tu, maana anadaiwa pesa ya watu. Hata alipomshirikisha Janet naye akagoma hii kazi. Yaani mwanaume wake aenda akashikoshikwe kifua na wanawake wengine, bora aondoke tu huko. Lakini akaondoka, hilo deni watalilipaje? Swali ndo liko hapo sasa. Bas bana, mchizi akakubaliana na hali, ikabidi aanze kufanyiwa vipimo. Alipiga push up sana hapa, madamu alikuwa anaangalia kila kitu kama kiko vizuri. Mwisho akawa amempenda kabisa mchizi. Zoezi la kumfundisha kazi likaanza rasmi. Mwana akawa anapambana kishenzi, yani badilisha sana mapozi. Ataweza kweli huyu? Lakini ataweza tu, semekula vya watu. Sasa wakati leo anaimbaimba na kuandika nyimbo zake, Vendora akasikia ise. Alivutiwa sana na mchizi alivyokuwa anaimba, akaona kumbe mchizi ana pesa huyu. Kwa hiyo Vandora kuanzia leo akambadilisha kazi mchizi kutoka striper hadi kuwa mwanamuziki. Lengo tu anataka kumfanya afanikiwe kwenye mziki, lakini pia Vandora ndo atakuwa meneja wake. Mchizi akamshukuru sana Mungu, ndoto yake inaenda kutimia hapa. Vendora akasema ameongea na Don Jazzy na anataka kwenda kuonana naye. Mchizi hakuamini kabisa hili, maana Don Jazzy ni producer mkubwa sana hapa Nigeria na kila mwanamuziki anatamani kufanya naye kazi. Mchizi akaambiwa andae ngoma yake kali, halafu kesho ataenda kuonana na Don Jazzy ili ampe ngoma zake. Mchizi anaona kama ndoto tu hapa. Jidenna akampigia simu Janet akamwambia kuwa leo ameonana na Don Jazzy na amekubali kumsaini. Janet akapiga kelele, huyo anaona kabisa mpenzi wake anaenda kuwa star. Kwa hiyo alimgusa, ni mnene, yukoje yukoje? Ilikuwa ni furaha tu hapo naambiwa. Jidenna na meneja wake walikuwa na enjoy matunda yao hapa. Mwamba anaenda kuwa star mkubwa kwa sasa Nigeria. Baada ya Jidenna kutoa ngoma na Don Jazzy, ngoma yake ikawa gumzo sana hapa mtaani. Kila mtu alikuwa anaiongelea kivyake tu hapa, hasa watu wa mtaani kwake wanaomjua vizuri. Basi Janet akawa anapokea sifa kibao kwa watu na nini, mpenzi wake ashakuwa star kwa sasa. Kila mtu anasikiliza mziki wa mpenzi wake tu yani. Zamani si alikuwa anawalazimisha, lakini kwa sasa wao ndo wanasikiliza kwa sababu tayari ashakuwa star mkubwa yani. Watu wakija hapa wanamshangaa anafanya nini, kwa sababu mpenzi wake ashakuwa star, alipaswa awe huko na yeye. Hili linamfurahisha kinoma Janet. Basi maongezi yakawa mengi mno, akamsifia kinoma mpenzi wake na nini. Watu wengi wanamfuatilia kwa sasa na ndoto yao ya muda mrefu inaenda kutimia sasa. Mchizi akasema hakuna Jidex bila Janet, ipo siku atakuja kumtoa hapa mpeleke kwenye nyumba kali sana. Mapenzi moto moto naambiwa. Kwa mara ya kwanza mziki ukamnunulia gari ya kwanza Jidex, umeanza kumlipa rasmi sasa. Haamini kabisa hili, ni kama anaota vile, maana mambo yanazidi kubadilika tu kwake. Anafumba na kufumbua, ameshakuwa star mkubwa tu yani. Jidex kwa sasa ni star mkubwa Nigeria, kila mtu anataka kupiga naye picha na nini. Maisha yamebadilika sana kwake, lakini pia ameanza kupata matamasha makubwa. Kwa siku anapiga show kama mbili hivi, na video yake YouTube imeshagonga milioni 1 tayari. Wakasema hili tukio watalisherehekea Ijumaa baada ya show yake. Huku Janet alikuwa anampigia sana simu Jidenna, lakini haipokelewi. Hata ilipokuja kupokelewa, Vendora ndo akaongea akasema Jidenna yuko bize sana, kwa hiyo amwache afanye kazi asimsumbue. He, leo hii Janet ashakuwa msumbufu kwa Jidenna. Haya maajabu eh? Leo baada ya show wakarudi wamelewa vibaya mno, hasa Jidenna. Meneja akaona hii ndo nafasi sasa, akapindua naye hadi asubuhi. Mwana akakurupuka akakuta tayari amemkanyaga meneja. Usiniambie usijali, tumetumia kondom. Jidex ya kupenda kabisa hiki, anahisi anamsaliti mpenzi wake. Wewe sasa hivi ni star, panda viwango bana, iwe mara ya mwisho hii. Vandora akamwambia unapaswa kuachana na Janet. He, Vandora akampa mtihani mzito sana Jidex, aachane na Janet aendelee kuwa star au arudiane na Janet ustar uondoke. Atafanya nini sasa hapa? Na ameambiwa kuchagua kimoja. Janet akawa ni mtu wa mawazo sana. Mara akapigiwa simu na shoga yake, akaambiwa Jidenna amemposti mpenzi wake mpya Instagram. He, ikabidi atazame mwenyewe, lakini akakuta amekula tofali Instagram, WhatsApp pia amekula tofali, hata kawaida pia napo amekula tofali. Kwa hiyo hawezi kumpata tena mchizi. Ikabidi ampigie shoga yake amwomba amtumie hiyo picha. Sasa alipoitazama ile picha akamwona mchizi yuko na Vandora, kwa sasa ni wapenzi aisee. Da, Janet aliumia kishenzi yani. Jidex hakuwa na furaha kabisa, amelazimishwa kuachana na mpenzi wake. Unamwaza yule maskini ambaye anauza chakula mtaani, hivi unaweza kumlinganisha na mimi? Nina kila kitu, migahawa, saluni, klabu na vitu vyote yani. Sijali, haupo kwenye mashindano na Janet wewe. Jidex anafanya mambo kwa kujilazimisha tu, kiukweli moyo wake uko kwa Janet. Janet amekuwa ni mtu wa kulia tu muda wote. Leo akaamua abadilishe laini ili ampigie mwana, pengine atasikia sababu ni ipi ya kumblock. Alipopiga simu ikawa inaita tu, lakini mwana anasita kuipokea, ni kama kuna kitu kinamwongoza hivi. Alipopokea, Janet alikuwa analalamika sana, amemfanya nini hadi amblock kila mahali, hata akimpigia simu apokei, yuko bize tu. Na sasa wanasema anatoka na Vandora, kila mtu anamsema.
Mtaani yeye mwana hakuwa na la kusema ise, akawa amekata simu tu. Da, inaumiza kishenzi hii. Janet alikuwa analia tu yani. Mchizi amekuwa star, amemwacha binti wa watu aise. Da, kuna watu wana dhambi eh? Hili hata Jidenna lilimuumiza kishenzi, naye akawa ni mtu wa mawazo tu. Sasa Vandora ameandaa tukio la Jidenna kukutana na mashabiki zake. Alipomshirikisha Jidenna akagomagoma hapa na nini, lakini mwisho akawa amekubali, lazima afanye tu hivyo kwa sababu meneja ndo ameamua afanye hivyo. Zoezi la Jidenna kukutana na mashabiki zake lilitangazwa sana ise, kila mtu akazipata hizi taarifa popote pale alipo. Leo ndo siku yenyewe, Jidenna anaenda kukutana na mashabiki wake, anasubiriwa kwa hamu sana na watu, msafara kama wote yani. Mchizi anapendwa kinoma na mashabiki. Wakati anaongea na mashabiki zake, Janet naye akaja, anataka kuongea na Jidex, maana kwenye simu hawezi kuongea naye. Janet akasema, maisha ambayo unaishi sasa hivi tuliyapanga mimi na wewe, kwa nini uliniblock? Nimekufanya nini eh? Samani, wewe ni nani? Vandora anajifanya hamjui Janet, akasema anaitwa Janet, amefanya kila kitu ili mchizi afanikiwe, lakini alipofanikiwa tu akamwacha msichana ambaye nilikuwa nakopa pesa ili tuishi. Jidenna nguvu zikamuisha kabisa, ikabidi aondoke na msafara wake hapa. Da, inaumiza sana ise, lakini wambea wameshapata habari yao, kwa hiyo wana kitu cha kumchafua mchizi. Vandora akamwambia video ya Janet imesambaa sana kila mahali na hiki kitu sio kizuri kwenye karia yake ya mziki. Kwa hiyo akamtaka kama vipi arekodi video ambayo itakuwa inaeleza kuwa yule ni shabiki yake ambaye amekuwa akimtaka kila mara, lakini yeye hamtaki. Jidenna hataki kabisa kufanya hivyo, lakini lazima afanye hivyo ili kuokoa mziki wake. Kweli bana, mchizi akarekodi video akasema hamjui Janet, lakini amekuwa akimtongoza mara kwa mara licha ya kumkataa. Inawezekana yule ni kichaa. Janet aliposikia hiyo video aliumia kishenzi, yani anaitwa kichaa. Kwa mara ya kwanza Jidenna mziki umempa dili la milioni 30 kutoka kampuni moja ya vinywaji. Hakuamini kabisa hili, alifurahi kishenzi yani. Mambo yake yanazidi kunyoka tu, lakini akimkumbuka Janet anaumia kinoma ise. Anakumbuka maisha yao yalivyokuwa, ndoto za kumiliki magari na namna ambavyo wasanii wanapata pesa. Ndio maana wakapambana sana kuwekeza kwenye mziki. Lakini pia mchizi alimwahidi akipata pesa yake ya kwanza kwenye mziki lazima atamkumbuka bibie. Usije kuniacha tu kama wengine, mimi sio wengine, sawa? Mimi naitwa Jidenna, lazima nitakuwa na wewe tu kwa maisha yangu yote. Jidenna tayari amemchafua mwanamke ambaye alianza naye kustruggle. Ataanzaje kurudi kwake ili atimize hii ahadi? Swali ndo liko hapa sasa. Basi bana, Jidenna akarudi nyumbani kwa Janet. Unafanya nini hapa? Mchizi amemletea Janet nusu ya pesa ambazo ameingiza kwenye mziki wake, kama ambavyo aliahidi tu mwanzo kwamba pesa ya kwanza kwenye mziki akiipata basi atatumia na mwanamke wake, ndo anakuja kutimiza hapa. Mchizi akasema hakuna Jidex bila Janet, anamdai sana tu kwenye huu mziki wake. Janet hakutaka mazoea kabisa, akamfukuza mchizi. Ni bora abaki na shida zake kuliko kupokea pesa za masimango. Jidenna hata yeye ilimuumiza sana hii hali. Umaarufu unabadilisha vitu vingi sana. Vandora akasema mziki wako unasikilizwa sana Afrika Kusini, itabidi wafanye tua huko na nini. Lakini pia aliongea mipango mingi sana kuhusu mziki wa mchizi, lakini akili ya Jidex ipo kwa Janet muda wote. Anakumbuka nyakati nzuri ambazo alipitia na mpenzi wake, licha ya kuwa hawakuwa na pesa, lakini maisha yao yalikuwa ni mazuri sana. Alikuwa shabiki yake mkubwa sana kwenye mziki, walipanga mipango mingi unaambiwa. Jidenna mchizi ndo akatoka kwenye mawazo, alishtuka huyo, hakuna alichokisikia hata kimoja yani, ikabidi aondoke tu mezani. Leo asubuhi Vandora akaamka hajamkuta Jidenna, alimtafuta sana kila mahali lakini wapi, akapiga sana simu, mchizi ashamblock kitambo tu. Kumbe mwana ameamua kuifata furaha yake, ameamua kuacha kila kitu na kuufuata moyo wako ulipo. Ni bora umaarufu uondoke, lakini abaki na mwanamke anayempenda. Janet, ulikuwa na mimi kwenye nyakati zangu ngumu, kila kitu ambacho tulifanya hapa kilikuwa na maana kubwa sana kwenye maisha yangu. Sihitaji chochote kwenye maisha yangu mimi tofauti na wewe hapo. Nimemlipa Vandora kila kitu ambacho alikuwa anatudai. Sitaki tena nikuone unateseka na sihitaji chochote kwenye haya maisha bila wewe. Jidenna, uliniumiza, ulinikataa mbele za watu, ulimwambia kila mtu mtandaoni mimi ni kichaa. Kwa sababu yako Jidenna, sasa hivi kila mtu ananicheka, wanasema ulinitumia kisha ukanitupa, na kuomba rudi kwenye maisha yako, sihitaji chochote kile. Mwana akapiga hadi goti aise, lakini amini mtu anayekupenda hawezi kuacha kukusamea tukikosea. Janet akamsamehe mchizi bana. Sasa kampuni ambayo Jidex alikuwa anafanya nayo kazi imekubali kumwongezea mkataba tena licha kuwa ameachana na Vandora, ikampa gari pamoja na nyumba mpya. Wamemwongezea mkataba licha ya Vandora kuachana naye. Kwa hiyo kuanzia hapa mchizi ataendelea kuwa star na bado atakuwa na kipenzi cha maisha yake. Ushauri wangu ni kwamba usimsahau uliyepambana naye juani pindi utakapofika kivulini. Na penzi likaendelea hapa mtu wangu, na huo ndo kama mwisho wa tambarare mtu wangu, linaitwa Love of Fame. Mimi.
Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Lakini pia nikukumbushe tu kuwa Januari 2, 2026 tutaachia tambala letu safi kabisa linaitwa Nyota. Tambala hili litaonekana kwenye YouTube channel ya Nyota Flix. Kwa hiyo nenda ka subscribe hapo mapema kabisa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata hili tambala pindi ambapo litatoka ise. Hebu kula chuma hicho kwanza, na mimi nakisubiri kwa hamu.
Kama tatizo ni nyota, ni nyota, ni nyota.
Huyu mwanamke unayemwona hapa alikuwa vizuri sana mwanzo, lakini haikuja kubadilika pale ambapo mimi na yeye tumemaliza kufunga ndoa. Halo kaka.
Hivi kaka yako mwanaume wako?
Hivi unajua unachosha wewe.
Hivi humu ndani mnaishi vipi?
Unanipanda kichwani?
Mke wangu, kama unashindwa kuniheshimu mimi, basi mheshimu hata mgeni wangu.
Unasemaje?
Hicho ambacho nakiongea mimi nakifanya.
Unajifanya kidume sio eh? Chochote kile ambacho ninachokwambia ndio ufanye. Sawa?
Una shida gani wewe?
Badilika tabia yako. Mimi na wewe tumebaki wawili tu kwenye familia. Unataka mimi uniweka kwenye upande gani kwani?
Wewe aliyekuajiri hapa ni nani? Ni mimi au wewe ambaye unasema ni kaka yako?
Yaani maisha yangu jinsi ninavyoishi, mbona napenda sana ile kuwaletea letea ng'anya kibao nini?
Yaani unanikolomea mimi?
Hivi unajua unachosha wewe.
Sasa subiri nikuonyeshe.